Shida ni nini Shosh bwana?
Baridi.
Shida ni nini?
Baridi, baridi.
Ay, unaumia sana.
We.
Na nilisema unaona hii baridi? Watu wa Kinangop na Limuru wa kujibu baridi yao itatuua.
Kai.
Imepotelea huku.
Nifunike na hii hebu. Chukua hii.
Unasikia imekuumiza?
We.
Niongeze, niongeze.
Nifunike. Zungusha huku nyuma haraka. Nifunike vizuri na huku nyuma.
Oh.
We. Ai.
Hivyo jifunike.
Hey.
Unaona hata mimi nimeelewa nimevaa sweta. Niko mpaka na nini?
Hiyo tutaanzia.
Na kofia ama mimi bado ni mdogo, damu yangu bado ni moto.
Afadhali wewe damu yako inachemka, mimi imelala.
Eh? Eh.
Ai.
Ama tuambie serikali, serikali ingilie kati.
Mimi wacha nikwambie, eh? Leo nimesema saa 3, ikifika saa 3 ninaenda kule juu. Lazima niende nikaambie serikali watuletee nani security, waje wamshike huyu baridi.
Tata.
Mbona anatuhangaisha miezi miwili?
Ama uite watu wa press wakuja wakunini.
Wakufanya nini?
Wakuhoji. Useme venye baridi.
Mimi nataka kwenda polisi. Waje ndani ya nyumba wamchukue huyu baridi. Unajua ni nini? Hata wazee hakuna. Wazee hakuna.
Mama single mnaumia.
Tunaumia.
Mnaumia.
Ai!
Serikali ingilie kati.
Ai! Lazima niende polisi. Na ni lazima nikaone mkubwa nimwambie tumechoka.
Si unalala hivi. Unaona vile tunalalaga hivi vijana.
Eti kunalala hivyo?
Unakaa umejikunja kama panga.
Unajikunja vipi wewe?
Hivi si.
Bwana mwenyewe ni yule akienda kulewa anaenda kabisa. Ha?
Lazima anapiga sherehe 24/7.
Baridi. Anapiga sherehe huko nini? Mimi nitaenda polisi. Na nikienda naenda kupiga nduru hapo. Leo sitoki, niko hapa polisi. Kama hamtaenda ndani ya nyumba mkatusaidia, eh?
Eh?
Lazima wakuje kwa manyumba.
Serikali ingilie kati.
Ingilie katikati, si kati kati kati. Ijue hawa wamama wanaumia, watu kama sisi.
Ingilie kati ndiye kukuwe na joto at least.
Security.
Na unaumia.
Unaonaje wewe?
Uko na sweta ngapi?
Ai, na bado, bado, bado.
Shuka tatu nini? Umevaa socks kwa mikono nini?
We hata nitahitaji chai.
Uko mpaka na afya?
Ha?
Ama una afya?
Afya iko wapi? Afya juice ama?
Afya ya mwili.
Sasa afya ya mwili lazima tukue security iko tight.
Good health.
Eh? Na unajua hii wakati wa baridi haitakangi kuwe wengine wanaangalia kule na wengine wote tukue one.
Mambo zingine mnaingiza serikali hata haifai. Sasa serikali kujishike ipo.
Kwa nini?
Sinoji uji nini, ujiangalie. Mambo zingine usingize serikali.
Sasa kama serikali unga wanaingilia.
Kula maharagwe kama unga imepanda.
Mimi ya baridi serikali nitaenda, ni lazima nitaenda nikawaambie mkuje muje muone vile wamama wanateseka kwa manyumba. Muweke security.
Mambo zingine msiekage serikali ndani. Hiyo ni yako kibinafsi.
Serikali lazima ijue. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Sasa kama ni yangu ya kibinafsi, mzee yuko wapi? Mzee yuko wapi niambie?
Wewe ndio unastahili usuluhishe hiyo maneno.
Nitasuluhisha peke yangu. Eh? Nitasuluhisha peke yangu.
Naenda kwa chief.
Siendi kwa chifu, naenda polisi. Polisi ndo ninaenda polisi.
Furgwanda.
Kwanza nitaenda niongee na OCS mwenyewe nimwambie kama hutaleta watu wako kwa nyumba, waje uangalie wafanye msako, watoe hii huyu baridi ndani ya nyumba, mimi nitarara hapa.
Basi ulalage na masweta na manini na nini kuliko uende polisi.
Eti sweta, nimerara na sweta paka imechoka. Sweta siwezi rara nayo. Mimi leo lazima nihakikishe nimepata jawabu ya kuwa huyu baridi atashikwa ama tutaumia hivi. Si unajua tunaumia?
We.
Ama hujui?
Tunaumia yenyewe nao tunaumia, lakini tunaumia sisi wote.
Wewe hujui kama tunaumia? Alafu uko na raha wewe?
Tunaumia. Sina raha.
Alafu imagine inatakikana wewe tuandamane mpaka huko to demonstrate haki yetu.
Furgwanda,
Lazima tupate haki yetu. Ya baridi hii hatutaki.
Furkipupwe, Furgozi. Tunaenda sisi wote.
Imetuharibia sana, imetuharibia mambo yetu sana. Nimekasirika sana.
Tunaenda saa hii saa hii.
Mimi lazima nitaongea na serikali. Na ngoja nikuonyeshe saa hii, saa hii naongea na Uhuru mwenyewe. Uhuru Muigai Kenyatta.
Uko na namba yake?
Niko nayo.
Ni gani hiyo?
Wacha nikuonyeshe sasa. We, mimi hebu kuja, kuja, kuja.
Mpaka unajifunika uso.
Nitoe.
Usaidizi. Usaidizi wa dharura.
Usaidie.
Safi. Pigia Uhuru.
Anataka kutuletea shida kwa nini? Atoke bila kunani? Ngoja ndio, Ndio hii, ngoja.
Una namba yake ni gani? Usipige 999 ya polisi hiyo.
Si ya polisi, niko na Uhuru.
Hiyo ni ya polisi 999.
Halo. Uhuru Muigai Kenyatta, habari yako? Habari ya State House? Na Wamama tunaumia. Tunaumia huku. Tunaumia. Baridi. Nilikuwa nataka ulete security, ulete watu wako waje wafanye msako ndani ya nyumba. Tunaumia kabisa. Kabisa hiyo tunaumia. Hapa tulipo tunaumia.
Jonte, ligi imeanza, ligi imeanza.
Inaanza leo bwana.
Na unafaa nini na wamama hapa?
Anasema ati baridi.
Hata kifua yangu ni mbaya.
Anasema ati kuna baridi.
Ati kifua ni nini?
Ati anapigia Uhuru kabla atoke kwa kiti, angalia maneno ya
Eh.
Ah, ndio huyu, ngoja ngoja.
baridi.
Ana.
Sasa wewe unafaa nini na mama hata ajielewi?
Hello. Nilikuwa nasema huku kuna shida. Huku manyumbani kwetu kuna shida miezi 2, na sitaki utoke kwa serikali kama hujasuluhisha hii mambo. Shida wa mama tunaumia kabisa, ukae ukijua tunaumia. Na mimi nikasema leo lazima nipigie rais wangu ambaye atatoka wiki ijayo, nimwambie kabla hajatoka asuluhishe hii mambo. Nataka ulete security ifanye msako ndani ya nyumba, itoe huyu baridi. Mimi ananiumiza, ananiumiza sana. Mimi sina bwana. Mimi sina bwana.
Wewe ndio bwana.
Sina bwana kabisa, sina. Kwa hivyo nataka msako ufanywe, na si mimi peke yangu. Wacha nikwambie ukweli, si mimi peke yangu, wamama wengi wanaumia kabisa, wanaumia. Hii ni ukweli, wanaumia mheshimiwa, wanaumia.
Acha story mingi.
Ngoja nimwambie mheshimiwa, tunaumia na sisi sasa, na kama hakutakuja usaidizi, naenda polisi nikalale huko huko, ndo ataniwekea security.
Hey, unapiga kelele.
Unapiga kelele.
Ngoja niongee. Mimi nahitaji msaada wa dharura. Si mulileta nani, watu wali complain unga, mkarudisha chini. Na mimi na complain baridi. Mtaifanya vipi?
Baridi niongeza blanketi kwako. Baridi si serikali.
Sasa kila kitu ambacho wewe tulia. Nataka msaada. Msaada wa unga mlirudisha pesa chini, sasa nataka mulete security, murudishe hii baridi.
Umada.
Sisi tunaumia. Muangalie vile mtafanya kabla
Picha yake iko sawa.
Sasa sawa, kuja na bunduki walinde baridi.
hujatoka State House. Yes.
Isitupige.
Mkitupa mabwana pia tutashukuru. Lazima mtupe mabwana. Mimi siwezi kukaa ndani ya nyumba hivi hivi miezi 2. Kwani mimi si binadamu? Sina mahitaji?
Sasa wewe umetoa wapi wewe?
Na hata nashangaa.
Ni lazima ushughulikie hii jambo Uhuru. Toa hii baridi.
Acha kelele.
Oka vizuri utapata bwana.
Hey.
Uhuru apeanagi bwana.
Nimemwambia.
Na ungetia hii bidii kwa kutafuta kazi ungekuwa mbali. Sasa unapiga kelele kwa vitu zi make sense.
Nimemwambia. Nimemwambia Uhuru kwa sababu watu they are jealous. Wakati wa unga
Ungetia bidii kupigana na nini? Na ufisadi hivyo.
Simwambie.
kila mtu walienda serikali mbona wakati wa baridi hawashughuliki?
Mtaka ufanyiwe nini?
Sasa wewe badala uambie serikali ikupee kazi unaitisha sijui ati baridi.
Sitaki kazi.
Baridi inakusaidia aje?
Sasa hii ni haki.
Sununue blanketi.
Hii ni haki. Hii ni haki kweli?
Sasa wewe sasa ndio uishi kwa sijui ni inakwanga.
Hebu piga picha a confirm. Piga picha.
Enda UN.
Ne?
Enda UN.
Yeye nikafanya nini?
Wakusaidie.
Mimi ni lazima hapa.
Swende Sahara basi.
Ama Turkana.
Mimi nimeongea na Uhuru. Sitaki mchezo.
Lakini umada shida hii imekuwa gani buda?
Sitaki.
Ai.
Yaani ligi inaanza
Nimeteseka. Mimi nina haki ya
Tunastahili tuongee na maneno ya mpira inaanza leo tena huo ligi inaanza.
hakuna cha mimi hata kama hawatafanya hii, hata kura sipigi.
kura upigi.
Sipigi, nitapiga nikiwa na baridi.
Jua baridi.
Nataka haki yangu. Haki yangu itendeke.
Tutatoka humundu humundu moja kwa moja mpaka kwa debe.
Hakuna cha nakwambia humundu humundu paka
Kwa debe.
kwa debe kwa Uhuru.
Asubuhi na mapema uende upige kura wewe.
Kwa Uhuru State House.
Na umekula pesa siasa.
Mimi sipigi. Sipigi.
Uende upige kura.
Hali hii sipigi na baridi hii.
Kura ipigagwi ni kuvote na vote ba mama.
Sipigi.
Uende uvote.
Nataka haki yangu. Mimi ni mwanadamu na mimi ni mwananchi ambaye niko halali Kenya, niko na ID, nimezaliwa hapa, ni mzalendo wa Kenya.
Wewe ni msarendo.
Kwa hivyo Uhuru ana haki ya kunitafuta, aniulize mama, shida yako ni nini? Na mimi nitamwambia ni baridi. Hakuna
Na uende umtafute.
nimempigia simu, ngoja uone.
Ah, wapi. Unapigia safari kwa.
Tafuta agenda, tafuta agenda bwana.
Kama hamutaona lazima wafanye msako. Huyu baridi mimi sahi hata nichezea. Kwani nitakuwa nikijikuta kila siku?
Na umpige.
Yeah.
Hey.
Unataka ilindwe?
Mimi na ati baridi baridi. Bali atafute kazi hapa ati baridi.
Sifanyi kazi mimi.
Ungekuwa na pesa ungelia baridi.
Sasa
Unga imeshukishwa bei. Nafanya kazi ya nini?
Hiyo unga itajinunua na nini?
Ai.
Na mdomo. Na huyu uko sure alikuwa anaongea na nini kweli?
Huyu akuwa, hebu angalia hiyo daira ameweka.
Nimeongea na Uhuru.
Na nilijua, hebu ona.
Sina namba ya Uhuru hiyo.
Nilijua huyu amechizi huyu.
Umeweka 999 99 ya polisi, shika.
Twende tungoje huko. Wewe huyu
Kwani nilikuwa naongea na nani?
We. Hata ujike unasema Ya.
haujielewi wewe. Ati ai. Wewe baki hapo.
Baki huko.
Niko nayo namba ya Uhuru, niko nayo hapa. Wacha nitafute vizuri macho yangu, lakini alinipa siku moja tulikuwa kule Kasarani, akaniambia mama, chukua namba yangu in case of anything nipigie. Sasa hii in case of anything ndio hii, lazima nipige. Kumbe nilikuwa nimekosea jamani. Wacha nijaribu kunani kama atashika.
Shosh.
Kumbe ni 99. Sasa wakati huo wote ninaongea, kumbe tulikuwa ninaongea na polisi. We, ni kuchanganyikiwa kweli. Hii baridi. Lakini ni lazima nitampata. Tuacha tu